Brother, mambo vipi?
Poa, shwari, Ubaya ubwela.
Shwari. Ubaya ubwela.
Mi jina langu naitwa Hashim Omar kutoka Kongo DRC. Nimekuja Dodoma kuangalia mpira, nimekosa nauli ya tiketi ya nani ya mwendo kasi. Oya,
Bwana brother,
nimekosa na tiketi ya mwendo kasi mwanangu.
mchezo wa leo umeuonaje kwanza?
Baba, Simba amecheza mpira mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeona kikosi chetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la heri, tumeona wachezaji, ila tuwape muda wachezaji. Kikosi chetu tunacho kikosi kizuri, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Trip hii washabiki wa Yanga wanaingia na matokeo mkononi, tutaandaa majeneza.
Mtandao?
Majeneza kuwazika.
Kipindi cha kwanza mmecheza mchezo ambao sio mzuri kwa kuwaridhisha nyinyi mashabiki, lakini tunaona kipindi cha pili mmeweza kufanya vizuri kwa vile ambavyo mmecheza. Kipindi cha kwanza mmefeli wapi?
Kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa bado wana ile tension, yani bado wana umeona, lakini tulivyoingia kipindi cha pili kocha akaambia, akabadilisha mfumo, akaambia mimi nataka 1 2 3. Tuna wachezaji wetu ambao wazuri wamebaki nje, wakaingia kina Debora kina nani, wakafanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kocha pia ana uwezo wa kupanga hichi kikosi, na trip hii mwanangu tutafanya vizuri sana. Watu wa Yanga wasiingie na matokeo mfukoni, watazalilika, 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 watazalilika.
Wata?
Kuba babake mtaa pili huko, kuba babake, ubaya ubwela, watazalilika mwaka huu.
Eba haina noma mwanangu.
Huyo ndo mnyama. Hey.
King, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Shwari. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Selemani.
Kinyonge sana afu mmeshinda.
Sio kinyonge wala nini mwanangu. Umeona shughuli yenyewe pale uwanjani ilivyokuwa. Kuanzia jukwani mpaka kwenye mechi yenyewe husika. Mechi imekuwa moto, wachezaji wameonyesha uwezo. Unaweza kuona wachezaji wamesajiliwa wengi wazuri, japokuwa leo kocha hajaanza na kikosi kile ambacho alikuwa anakitaka kwa sababu ilikuwa ni kuonesha wachezaji ambao wamesajiliwa, si ndio? Lakini umeona shughuli yenyewe, tumefunga mtu mbili, wachezaji wameperform vizuri, tumeridhika wana Simba.
Kipindi cha kwanza mmeonekana kutokucheza vizuri, lakini kipindi cha pili tunaona maingizo mengine ya mwalimu, mnaingia mnafanya vizuri. Nini ambacho mmefeli kwa kipindi cha kwanza kuweza kufanya vizuri?
Tulicheza vizuri ndio maana mpaka tukapata penalti hatukuweza kuitumia, lakini kusema tujacheza vizuri maana yake sasa hata hiyo penalti tusingepata. Lakini kipindi cha pili mwalimu aliona, akaona kama timu inavyocheza ni tofauti na itakavyokuwa iwe. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya wachezaji wengine wakaingizwa wapya. Tukapata ubaya ubwela.
Ubaya?
Hamna kitu, sio
Tarehe 8 unawaambia nini Yanga?
Baba, zile tano alizotupiga zinageuka kwao, ni ubaya ubwela.
kisoka. Sisi tunaongea ushabiki. Nataka
Wala.
Ni ubaya ubwela.
Eh bana brother, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Shwari.
Bomba kabisa.
Wewe ogopi kuvaa jezi bila hii?
Hapana, siogopi, najiamini na timu yangu. Navaa popote pale.
Umemwona leo mnyama?
Mnyama nimemuona, mimi mwenyewe pia nimekuja kumsupport kwa sababu mimi ni mwanamchezo na mimi ni shabiki sio mshangiliaji. Unajua unatofautisha kati ya mshangiliaji wa timu na shabiki wa timu. Unaona? Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga, nimekuja kumsupport mtani na kuangalia je kama amesajili au la. Ya kwa mtazamo wangu naona Simba amesajili, kwa hiyo ananipa morali ya mimi kwamba nijipange tarehe 8. Yeah.
Tarehe 8 utakuwa mchezo wa aina gani? Tunaona kipindi cha pili Simba wamecheza vingine kabisa. Magoli mawili, magoli magumu kabisa katika engo ngumu. Nini kwanza cha kwa mchezo ambao umeutazama wachezaji wa Simba waliocheza kipindi cha pili, wapi ambapo wataenda kuwasumbua nyinyi kama Young Africans katika mchezo wa tarehe 8?
Yani kwa haraka haraka jinsi nilivyoona Simba leo, yani tuseme tu kwamba kimpira Simba amesajili, umeona? Kwa hiyo mimi natakiwa nijipange sana sana sana, hasa tukiangalia first 11 na ingia Simba kipindi cha kwanza amecheza mpira mzuri sana, na mapungufu kwenye timu wao ya kosi, japo kuna mapungufu madogo madogo, basi atarekebisha, lakini hata mimi na sidhani kama Simba atanifunga tarehe 8.
Kesho mna jambo lenu kubwa sana pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini ambacho unawaambia mashabiki wenzako wa Young Africans muda huu?
Kwanza kitu ambacho nataka niwahamasishe washabiki zangu wa Yanga, kesho sisi tunasimamisha dunia. Tunafanya jambo ambalo halijawahi kuonekana East Africa. Tunafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea, yani hakijawahi kufikirika kwamba kitatokeaga. Umeona eh? Kwa sababu ukiangalia pale kuna afisa habari, kuna msemaji la dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo nawakaribisha tu kwa sababu mpira ni fair play, ni urafiki. Mtani aje angalie kwamba Yanga alivyosajili kikosi chake.
Eba, haina noma sana brother, nikutakie sana usiku mwema.
Asante sana.
Pamoja sana. Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje baba?
Shwari.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Oscar Mpadi hapa, captain wa Dodoma Sports na unguruma toka maeneo ya Kidongo Arena hapa, ila anapatikana maeneo ya Chamwinoni.
Wewe chama gani kwanza?
Simba Sports Club, ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika, moja kati ya mchezo bora kabisa barani Afrika. Kwanza natamani unipatie tathmini yako, nini ambacho umekiona kwenye klabu yako siku hii ya leo?
Cha kwanza nimeona wachezaji wapya, kitu ambacho sikutarajia wachezaji bora kama wao tunaweza tukawasajili Simba Sports Club, lakini nimewaona.
Yeah.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye leo amekukosha zaidi?
Ni bwana mdogo Hamza Sentafu, alafu kuna Fernandez.
Wanasema kwamba hakuna Fernandez ambaye hajui soka.
Hiyo ni kweli sheni kama Zidane. Zidane mmoja tu ambaye hajui yupo Dodoma Jiji, lakini Zidane wote wanajua.
Sawa, nataka sasa tuzungumzie kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90. Kipindi cha kwanza tunaona performance imekuwa chini, kipindi cha pili maingizo mengine tunaona mmeposesi sana mpira, kasi na spidi ya wachezaji wa Simba, hasa kwa kile ambacho kinazungumza kwamba maingizo ya vijana ndio kile ambacho kimeonekana kwa kipindi cha pili. Natamani utoe neno lako moja kuelekea tarehe 8 dhidi ya mpinzani wako Young Africans.
Cha kwanza tumesajili wachezaji walio bora. Hivyo cha kwanza nataka tuwape bigi hapo viongozi wa Simba Sports Club. Vile vile tunatoa kama onyo kwa sababu tarehe 8 tunacheza na wazee wa TASAF. Sisi tuna vijana, wale ni wazee wamejikusanya kama unavyojua. Mchezaji wa aina yote akifikisha umri wa miaka 35 40 anatakiwa adondokee kule kwenye wazee wa supu.
Yeah.
Sasa kwa hiyo ndio tunacheza nao. Sisi tunawapa kama onyo kwa spidi tuliyokuja nayo kipindi cha pili itakuwa hatari sana.
Yeah.
Itabidi kama ni supu labda wawape tu ya kitimoto.
Yeah.
Yeah.
Lakini Young Africans pia wamekuwa bora katika maeneo mbalimbali, Chama, Aziz Ki, Pacome. Kwa ambavyo umeona kikosi chako, wanaweza kuzuia moto wa huu utatu mtakatifu?
Mimi ninavyojua labda sasa unaweza ukasema utatu upi, kwa sababu kama Chama kaja mpaka sasa hivi hakuna alichofanya. Ni kama wamesajili jina, labda anaweza nikazungumzia Stephane Aziz Ki, player mzuri, lakini kwa huyu mwingine hapana. Sisemi hivi kwa sababu kaondoka kwetu. Kwetu alikuwa bora zaidi. Baada ya ubora kushuka ndio maana tukamsukumia.